Siri kutoka mbinguni, na hii ni sehemu ya tatu. Ni ushuhuda kutoka kwa Profesa Iyke Nathan Uzorma kutoka nchini Nigeria, aliyekuwa mkuu wa wachawi, sasa ampokea Kristo. Karibu sana kwenye mwendelezo. Ninayekukaribisha jina langu ni Jacktan Msafiri. Unaweza pia kunipata Facebook, Instagram pamoja na YouTube kwa jina hilo hilo la Jacktan Msafiri. Lakini ili kupata mwendelezo wa ushuhuda huu pamoja na shuhuda na simulizi nyingine nyingi za kweli kutoka kwetu, zote unazipata kwenye chaneli yetu kuu ya YouTube ambayo inafahamika kwa jina la Promover TV. PROMOVER, Promover TV. Kumbuka pia kwamba mwaka wa 55 kabla ya kuzaliwa Kristo, katika mwaka wa kwanza wa kutawala Belshazari mfalme wa Babylon, nabii mkuu Danieli aliona muonekano mkuu wa Mungu mkuu mzee wa siku akiwa katika maono usiku. Katika kitabu cha Danieli aliandika kwenye sura ya 7 kulingana na aliyoyaona katika roho kwamba na mmoja aliye mzee wa siku ameketi, mavazi yake yalikuwa meupe kama theluji na nywele za kichwa chake kama sufu safi. Kiti chake cha enzi kilikuwa miale ya moto na gurudumu zake moto wakao. Mto kama wa moto ukatoka ukapita mbele zake. Nabii Ezekieli pia aliona muonekano wa Mungu mkuu katika muonekano wake kama mwanadamu, akiwa katika nchi ya Wakalidayo karibu na mto Kebari, na hivyo aliandika kwenye sura ya kwanza ya kitabu chake. Tena juu ya vichwa vya viumbe hai palikuwa na kitu mfano wa anga kama rangi ya bilauri lenye kutisha, limetandwa juu ya vichwa vyao. Na juu ya anga lililokuwa juu ya vichwa vyao palikuwa na mfano wa kiti cha enzi, kuonekana kwake kama yakuti samawi. Na juu ya mfano huo wa kiti cha enzi ulikuwako mfano kama kuonekana kwa mfano wa mwanadamu juu yake. Nikaona kana kwamba ni rangi ya kaharabu, kama kuonekana kwa moto ndani yake pande zote, tangu kuonekana kwa viuno vyake na juu, na tangu kuonekana kwa viuno vyake na chini. Naliona kana kwamba ni kuonekana kwa moto. Tena palikuwa na mwangaza pande zake zote, kama kuonekana kwa upinde wa mvua ulio katika mawingu siku ya mvua. Ndivyo kulivyokuwa kuonekana kwa mwangaza ule pande zote. Ndivyo kulivyokuwa kuonekana kwa mfano huo wa utukufu wa Bwana. Nami nilipoona nilianguka kifudifudi, nikasikia sauti ya mmoja anenaye. Mwisho wa kunukuu. Mwaka wa 96 baada ya Kristo, Bwana mkuu pia alidhihirika katika roho na kujifunua kwa Mtakatifu Yohana akiwa kwenye kisiwa cha Patmo. Yohana alimwona mtakatifu sana na kuandika, miongoni mwa mambo mengine alisema, na mara nalikuwa katika roho, na tazama kiti cha enzi kimewekwa miguuni, na mmoja ameketi juu ya kile kiti. Na yeye aliyeketi alionekana mithili ya jiwe la yaspi na akiki, na upinde wa mvua ulikizunguka kile kiti cha enzi, ukionekana mithili ya zumaridi. Na viti 24 vikizunguka kile kiti cha enzi, na juu ya vile viti naliona wazee 24 wameketi, wamevikwa mavazi meupe, na juu ya vichwa vyao walikuwa na taji za dhahabu. Na katika kile kiti cha enzi kunatoka umeme na sauti na ngurumo, na taa 7 za moto zilikuwa mbele ya kile kiti cha enzi, ndizo roho 7 za Mungu. Soma Ufunuo 4 mstari wa 2 hadi wa 5.
Nabii Isaya katika wakati wake pia alimuona muumbaji wa mbingu na nchi, na aliandika katika sura ya 6 ya kitabu chake akisema, katika mwaka ule aliyokufa mfalme Uzia, nalimuona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu sana na kuinuliwa sana, na pindo za vazi lake zikalijaza hekalu. Ayubu alimwona Mungu mkuu katika udhihirisho wake kama kimbunga. Ibrahimu, Yakobo, Balaam na wengine walimuona Bwana kwa muonekano tofauti, lakini hakuna aliyewahi kuona na hakuna anayeweza kuona muonekano halisi usiobayana wa Mungu mkuu mwenye siri ya kutokuwa na mwanzo kwa Mungu na umilele. Hili litarudisha kwenye uelewa wa kweli wa alichomaanisha Bwana wetu Yesu Kristo aliposema kuwa si kwamba mtu amemwona Baba. Soma Yohana 6:46. Hadi hapa ni uthibitisho wa kwamba alikuwa anazungumzia juu ya upande uliofichika, ulio mkuu na usiodhahiri wa Baba mkuu na mwenye uweza. Inafuatia kwamba kuna muonekano wa Mungu ambao hauwezi kuonekana na kuna muonekano unaoweza kuonekana. Kwa kweli ulikuwa ni uso wa Mungu ambao Ufunuo 22:4 iliuzungumzia inaposema, nao watamwona uso wake na jina lake litakuwa katika vipaji vya nyuso zao. Hata Bwana wetu Yesu ambaye pia anasema kwamba hakuna mtu aliyemwona Mungu, yeye mwenyewe alikuwa ni udhihirisho kamili wa Mungu katika ulimwengu wa wanadamu. Vile vile Mungu wa kweli na muumbaji wa mifumo yote ya ulimwengu. Ilikuwa ni katika kumrejea Kristo kama Mungu. Maandiko Timotheo wa kwanza 3:16 yanasema, na bila shaka siri ya utauwa ni kuu, Mungu alidhihirishwa katika mwili. Pia Yohana sura ya kwanza mstari wa 10 ilizungumza juu ya Bwana wetu Yesu Kristo kwamba alikuwako ulimwenguni, hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuwako, wala ulimwengu haukumtambua. Haimaanishi jambo lolote lile zaidi ya kwamba wengi waliomwona Yesu Kristo walimwona Mungu moja kwa moja na kwa njia isiyo moja kwa moja. Bwana mwenyewe alithibitisha hili alipomwambia Filipo. Yesu akamwambia, mimi nimekuwapo pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue Filipo? Aliyeniona mimi amemwona Baba. Soma Yohana 14:9. Kutoka kwenye mada inayoendelea, nilihitimisha kwenye mazungumzo yangu na Balozi Yuri juu ya muungano huu kwamba uzoefu wangu wa kiroho wa kukutana na Bwana uso kwa uso kamwe haukinzani na maandiko matakatifu. Hatimaye asubuhi ile Yuri alisema, hata hivyo, waamini wengi hawana uzoefu huu wa kiroho wa kukutana na Bwana na kumwona uso kwa uso. Tena nilisisitiza kwamba uzoefu huu huja tu kwa neema ya Mungu. Sasa mwamini anapaswa kuwa imara, mwenye nguvu na mwenye kupania kiroho ili kwa neema ya Mungu awekwe kwenye njia ya kukutana na Bwana Mungu wa ulimwengu. Bwana Mungu mkuu si rahisi kununuliwa sokoni na yeyote yule. Hivyo basi, wasio na imani, wenye mawazo ya kimwili, wale walio katika ulimwengu wa umati wa watu, wanafiki, wazembe na wavivu hawawezi kumwona. Hawa lazima wabaki nyuma na chini katika kundi la uwepo wa kiroho. Juhudi kidogo kwa upande wao katika njia ya Bwana itawafanya wafarijike kwa kusikia maisha na kazi za wale waliokutana na Bwana. Hata hivyo, kama wanamaanisha katika njia hii, basi wanaweza kuendeleza imani katika Bwana kwa kusikia uzoefu wa wale waliokutana naye. Kwa kuwa imani huja kwa kusikia, kutoka kwenye eneo hili la kusikia wanaweza kuinuka kwa ajili ya kutembea na Mungu. Wakati ikiwa ni vizuri kusikia juu ya Bwana kupitia uzoefu wa wengine au kwa kusoma maandiko matakatifu, kuhudhuria kanisa la Kiinjili, kusoma vitabu vyenye mguso wa watu wa Mungu, kuhudhuria mikutano ya uamsho na mengine mengi, lazima tuelewe kuwa kuna jambo zaidi ya haya. Ayubu alisikia kuhusu Bwana kwa njia nyingi na imani yake iliongezeka hata kwa kusikia. Lakini alipomwona Bwana wa majeshi, utashi wake wa kiroho uliinuka zaidi ya eneo la kusikia kwa kawaida kutoka kwa wengine. Kwa hiyo alikuwa na uzoefu maalumu wa kiroho ambao haukuwa wa kusikia. Hivyo aliandika, nilikuwa nimesikia habari zako kwa kusikia kwa masikio, bali sasa jicho langu linakuona. Kwa sababu hiyo najichukia nafsi yangu na kutubu katika mavumbi na majivu. Soma Ayubu sura ya 42 mstari wa 5 na 6. Kwa maneno mengine, ni vizuri kusikia na kujifunza kazi kuu za Mungu ambazo alizitenda kupitia Musa, Eliya, Danieli, Petro, Abrahamu, Paulo na wengine. Hata hivyo, akiwa anafanya hivyo, mwamini hapaswi kuyawekea maisha yake yote ya kiroho kwenye kiwango hiki. Kumbuka kwamba kama vile unachofahamu kuhusu Mungu ni kile tu unachoambiwa, basi kwa kiasi fulani hujui kitu. Bwana wetu ni Mungu wa sasa. Bado anazungumza sasa na wale wenye masikio ya kusikia. Bado anaweza akajifunua kwako sasa kama alivyofanya kwa watu wa zamani. Kwa yeye mambo yote yanawezekana. Ilifika wakati baada ya yote niliyojadili na Balozi Yuri asubuhi ile kwamba usiku wa siku ile ile Bwana alinitokea na kusimama kwenye chumba changu cha maombi. Kutembelewa huku kwa kiungu kulikuwa katika mwili, kwa kuwa Bwana alikaa chini na kuniamuru kuandika wakati ule ule yote aliyoyaongea. Kisha Bwana wetu na Mwokozi wetu Yesu Kristo alizungumza nami na kusema, Uashirio wa agano la mwisho, nimekuja kukuonyesha sehemu ya siri ya uungu wangu, kwa kuwa mimi ni Bwana Mungu wako. Yote uliyomjulisha mwanangu Yuri asubuhi yaliletwa nami na yanawakilisha ukweli wa Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ambao milele ni Mungu mmoja. Mimi ni chanzo cha mambo yote. Mimi ni siri ya kutokuwa na mwanzo kwa Mungu, na tazama, mimi ni mwisho na asiye na mwisho. Bwana alipokuwa akizungumza maneno haya, haraka nilikuwa katika roho na kuona sayari, nyota, mwezi na jua vikitoka kinywani mwake. Baada ya hapo, nilijiona nikiwa nimesimama peke yangu juu angani pale jua lilipotokeza mbele yangu. Jua liligeuka kuwa moto uchomao na uso wa Bwana wa ulimwengu ulitokea katikati yake. Kisha alizungumza nami kwa sauti yenye nguvu akisema, Mwanadamu, mimi Bwana wako naweza kuonekana, na yeyote anayeweza kukutana nami, iwe mtu anafahamu au hapana, anakutana nami kupitia uwepo wake katika kila wakati wa maisha yake. Tazama, mimi si mwanaume wala mwanamke, niko kwa namna zote mbili na zaidi, katika ukweli hasa usiobadilika, kwenye kipimo cha juu sana na cha ukweli wangu. Mimi si mwanadamu wala mtu kwa namna ya kidunia. Mawazo ya kibinadamu ya muundo wa haiba ni madogo sana na yenye mipaka sana kubeba na kuelewa muonekano wangu wa namna nyingi na uwepo wangu usio na kipimo. Lakini tena nakwambia, mimi ni mwanadamu. Tazama, mimi ni sehemu ya kila mwanadamu na kila kiumbe. Mwanadamu, Fahamu pia na uelewe kwamba ukubwa wa umilele wa uzoefu wangu na uwepo mkuu wa kila mahali, kuna sehemu ambayo najinyambulisha na kuwa na umbo langu la kufikirisha kama mwanadamu. Ni kupitia sehemu hii kwamba nahusiana na mwanadamu na kumpa mwanadamu neema ya kuhusiana nami. Kupitia sehemu yangu hii, ewe mwanadamu, Roho wa Bwana wako huendelea tokea muda hadi muda kudhihirika au kutokea katika ulimwengu wa mwanadamu, kutokea kwenye kijito kikuu cha Mungu mkuu, katika namna ya kibinadamu au kwa namna nyingine ijulikanayo na kutojulikana kwa mwanadamu. Umesoma katika maandiko matakatifu kuwa Bwana wako ana roho saba. Kuhusu roho saba, Ufunuo 4:5 inasema, na taa saba za moto ziliwaka mbele ya kile kiti cha enzi, ndizo roho saba za Mungu. Na Bwana alizungumza nami zaidi na kusema, tazama, kila moja ya roho kuu saba ni kuu na ni nguvu kuu za Mungu mkuu. Niliumba hata vitu vyote kwa hizo. Niliumba mifumo saba ya ukweli au sayari ya maisha ambayo yako kwenye mpangilio wa falme kuu nne zilizopo. Nilijifunza kutoka kwa Bwana hata kabla ya wakati huu aliozungumza nami kwamba uumbaji wote uko katika mpangilio wa namna nne ndani ya muundo wa mifumo saba. Minne ya uumbaji ni mifumo ya juu ya kisayari, yani mbingu, mifumo ya kati ya kisayari ambako iko dunia yetu, mpangilio wa bahari ya dunia isiyo na mwisho, na mifumo ya chini ya kisayari pia inaitwa chini ya dunia. Soma Ufunuo sura ya 5 mstari wa 13. Ilizungumza juu ya kila kiumbe kilichoko mbinguni na juu ya nchi na chini ya nchi na yote yaliyo juu ya bahari. Bwana alizungumza nami tena akisema, kuna mifumo saba iliyopo ambayo imetengenezwa na roho zangu saba. Miundo hii ni ile ya ulimwengu wa kwanza kabisa duniani ya sasa: mmea, mnyama, mwanadamu, malaika na kerubi. Pasipo kufahamika na wale waniaminio, roho kuu saba za Bwana Mungu wako, kila mmoja ilidhihirika duniani na kuishi kama wanadamu. Hili lilitokea hata kabla ya kuja kwangu kwenye ulimwengu wa wanadamu, katika nguvu kamili zilizounganishwa za roho saba, ambazo kwazo nilijulikana kama Yesu Kristo. Na hili linaendelea hata baada ya hilo. Ujio wangu ulimwenguni kwa wakati huo ulikuwa katika nafasi ya mwanzo wa Adamu. Nilijifunua miongoni mwa wanadamu kama mwana wa Mungu, lakini tazama, mimi ni Mungu wa milele. Roho wangu anapotwaa namna ya mwanadamu miongoni mwa wanadamu, udhihirisho huo wa kiungu huishi na kutenda kazi milele katika mfumo wa roho wangu wa ulimwengu. Neno lake lilikuja kwa nguvu alipokuwa akizungumza nami katika muonekano wake kutoka kwenye jua lililobadilika na kuwa moto. Aliendelea, sasa ewe mwanadamu, unafikiri ni kiumbe gani aliyekuwa akifahamika kama Melkizedek? Tazama, alikuwa ni udhihirisho wa kiungu wa moja ya roho saba za Mungu mkuu. Alikuja ulimwenguni kama mjumbe wa haki aliyefanikiwa katika ulimwengu wa mwanadamu. Maandiko matakatifu yanazungumzia kuhusu Melkizedek katika kitabu cha Waibrania sura ya 7 kuanzia ule mstari wa kwanza hadi wa 4. Tunasoma kwamba kwa maana Melkizedeki huyo mfalme wa Salemu, kuhani wa Mungu aliye juu, aliyekutana na Ibrahimu alipokuwa akirudi katika kuwapiga hao wafalme, akambariki, ambaye Ibrahimu alimwagia sehemu ya 10 ya vitu vyote. Tafsiri ya jina lake kwanza ni mfalme wa haki, tena mfalme wa Salemu, maana yake mfalme wa amani. Hana baba, hana mama, hana wazazi, hana mwanzo wa siku zake wala mwisho wa uhai wake, Bali amefananishwa na mwana wa Mungu. Huyo adumu kuhani milele. Basi angalieni jinsi mtu huyo alivyokuwa mkuu, ambaye Ibrahimu baba yetu mkuu alimpa sehemu ya 10 ya nyara. Mwisho wa kunukuu. Ikumbukwe kwamba katika Mwanzo Bwana Mungu alimtembelea Ibrahimu kama mwanadamu na hata alikula chakula nyumbani mwake. Kumbukumbu zinasema kuwa Bwana alimtembelea Ibrahimu akiwa na wengine wawili waliokuwa malaika katika namna isiyotambulika. Bwana na watu wale waliketi chini ya mti ambapo walikula chakula kumbariki Ibrahimu. Sasa swali ni kwamba ni Bwana gani huyu aliyekuja kimwili kwa Ibrahimu kama mwanadamu na kula chakula kama wanadamu? Katika kujibu swali hili, hebu nikumbushie nilichoandika kwenye kitabu changu chenye jina Ufunuo Mkuu wa Wakati Wetu, toleo la kwanza, yani The Greatest Revelation of Our Time, Volume 1. Kwenye kitabu hicho nilisema kwamba hata Melkizedek alikuwa ni Roho wa Mungu aliyekuja ulimwenguni wakati huo na kutumika kama kuhani wa Mungu aliye juu sana, na alikuwa ni yeye aliyetoa baraka kwa baba yetu Ibrahimu katika siku hizo. Melkizedeki alikuja ulimwenguni pasipo baba wala mama wa kidunia. Na japokuwa ilisemwa kuwa wote wametenda dhambi, hakutambulika tu kama mtu mwenye haki, lakini aliitwa hata mfalme wa haki, cheo ambacho ni cha Mungu pekee. Inaripotiwa zaidi katika maandiko matakatifu kuwa Melkizedeki hakuwa na mwanzo wa siku wala mwisho wa maisha. Na nilijifunza kutoka kwa Bwana kuwa amini Melkizedek alikuwa ni Mungu wa Ibrahimu. Bwana aliniambia katika roho kwamba roho kuu saba za Mungu mkuu zote zilitokea na kuishi kama wanadamu katika ulimwengu wa wanadamu. Nilijua kuwa waamini wengi wa zamani na wa sasa hawalifahamu hili, kwa kuwa hili si sehemu ya mafundisho makuu ya Ukristo. Hata hivyo, niligundua kuwa hata ushahidi mkuu wa hili unapatikana katika maandiko matakatifu. Maandiko yaliliwasilisha hili katika maandishi ya siri ya kiungu ambayo ni Roho Mtakatifu pekee anayeweza kuyafichua vizuri. Baada ya kuzungumza nami kuhusu Melkizedek kama udhihirisho wa Roho wa Mungu miongoni mwa wanadamu, Bwana alizungumza nami zaidi na kusema, mwanadamu, tazama, Henoko alikuwa ni udhihirisho mwingine wa Roho wa Mungu, hata Roho wangu miongoni mwa mwanadamu. Henoko alikuja kutoka kwangu na kuishi na wana wa wanadamu kwa siri ya uungu wangu. Alisimama kama nabii wa zamani, lakini tazama, alikuwa zaidi ya nabii kwangu, kwa kuwa kwake yeye maneno ya Bwana Mungu wako yaliimarishwa juu ya mwamba zaidi ya mzunguko wa jua. Na ilikuwa kwamba mwishoni mwa utume wake katika ulimwengu wa mwanadamu, ambao ilikuwa ni kunukuu na kuripoti shughuli ya kila mmoja katika wakati wake, kwamba alirudi kwenye makao ya roho yangu ambako ndiko kwenye sehemu yake. Maandiko matakatifu yanasema kwamba mwishoni mwa utume wa Henoko ulimwenguni alitoweka kwenye ulimwengu wa mwanadamu pasipokufa kwa namna ya kibinadamu. Soma Mwanzo sura ya 5 mstari wa 23 hadi 24. Inasema siku zote za Henoko ni miaka 365. Henoko akaenda pamoja na Mungu, naye akatoweka, maana Mungu alimtwaa. Toleo la Biblia ya Kiingereza liitwalo The Living Bible linasema alipokuwa na miaka 365 na siku zote akiambatana na Mungu alitoweka, kwa kuwa Mungu alimchukua. Bwana alipokuwa anazungumza kuhusu Henoko, baadaye niliona kuwa kwa kuondoka duniani pasipo kifo katika wakati wake, Henoko alikuwa ni muhuri ulio hai na alama ya kweli ya Mungu mkuu duniani. Zaidi, Bwana alizungumza nami na kusema, mwanadamu, unafikiri Eliya alikuwa nani? Kisha nikajibu na kusema, ewe Bwana wangu, sijui, kwa kuwa sifahamu lolote isipokuwa lile ambalo umelitoa kwamba nilijue. Kisha aliniambia, mwanadamu, tazama, Eliya alikuwa ni udhihirisho wa moja ya roho saba za Bwana Mungu wako. Kupitia yeye, mamlaka kamili ya Mungu wa kweli yalidhihirishwa wakati wake dhidi ya wajumbe wa giza, hata sanamu za wanadamu. Baadaye nilipochukua muda wa kujifunza maisha ya Eliya katika Biblia, nilijifunza zaidi mambo kadhaa katika muunganiko wa ukweli kwamba alikuwa ni Roho wa Mungu aliyetokea duniani kama Bwana alivyoniambia. Kwa mfano, manabii walitoa maagizo ya kiroho kwa wanadamu, mataifa na nguvu zingine za asili kwa neno la Bwana Mungu lililozungumzwa kupitia wao. Lakini tunaambiwa kuwa wakati huo Eliya alitoa tangazo kulingana na neno lake. Hili limeandikwa katika Wafalme wa Kwanza sura ya 17 mstari wa kwanza. Hapo tunasoma kwamba basi Eliya Mtishbi na wageni wa Gileadi akamwambia Ahabu, kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo, ambaye ninasimama mbele zake, hakutakuwa na umande wala mvua miaka hii ila kwa neno langu. Nilijifunza kutoka kwa Bwana kuwa Roho wake anapochukua namna ya kibinadamu na kuishi kwenye ulimwengu wa wanadamu, neno la mwakilishi huyo wa kiungu aliyetiwa nguvu na Mungu hushinda dhidi ya namna zote za asili. Hapa tuliona kuwa Eliya hakusema kwa neno la Bwana, badala yake alisema kwa neno langu. Hilo liko hivi kwa sababu alikuwa ni Roho wa Mungu katika udhihirisho, mwakilishi wa Mungu astahilie katika ulimwengu wa mwanadamu. Kumbuka pia kwamba hatimaye Eliya aliondoka hapa ulimwenguni pasipokufa na kwa namna ya kibinadamu. Kwenye sura ya pili ya Wafalme wa Pili imeandikwa, ikawa walipokuwa wakiendelea mbele na kuongea, tazama, kukatokea gari la moto na farasi wa moto, likawatenga wale wawili, naye Eliya akapanda mbinguni kwa upepo wa kisulisuli. Tena Bwana alizungumza nami akisema, mwanadamu, tazama, Adamu wa kwanza alikuwa ni udhihirisho wa kwanza wa Roho wa Bwana wako katika ulimwengu wa kibinadamu. Adamu alitengwa ili kutawala na kuongoza ulimwengu. Kumbuka kile kinachosemwa kwenye Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Mwanadamu, hili halimaanishi lolote zaidi ya kwamba Adamu alikuwa ni upanuzi wa Bwana wako, mwelekeo wa moja kwa moja wa Roho. Alitumwa ili kuyazoea maisha katika ulimwengu unaoonekana. Elewa kuwa mwili wa mwanadamu si mtu halisi, bali ni nyumba ya kile ambacho ni zaidi, hekalu ambalo nilijitengenezea mwenyewe. Tazama, mwili wa kidunia wa Adamu uliotengenezwa kwa mavumbi ya ardhi ulikuwa umelala, usiotenda lolote. Haukuwa hai ulipoumbwa. Ndiyo, ulibaki katika hali hii hadi pumzi ya uhai kutoka kwangu ilipoingia ndani yake. Kisha Adamu akawa nafsi ya iliyo hai. Adamu alichomoza kutoka kwenye roho yangu kama viumbe vingine vyote vilivyotoka kwangu. Lakini Adamu alikuwa akiwa ni sehemu ya juu zaidi na iliyoshehenezwa zaidi ya roho wangu, iliyofahamika katika namna zote za kibinadamu, wanyama, mimea, viumbe wa asili wa dunia na wa ulimwengu uliokuwepo hapo kabla. Mwanadamu, pumzi ya uhai si kiumbe, bali naumba. Haikuumbwa kwa kuwa ni roho wa Bwana wako ambaye hana mwanzo na hawezi kuwa na mwisho.
Pumzi ya uhai ambayo ilifanyika Adamu ni roho yangu. Roho yangu, ewe mwanadamu, ni mkondo wa uhai wa Mungu mkuu Baba. Huyo ni mmoja wa milele na Mungu. Hakuna hatua ambayo huisha na kuanza. Hivyo kwa kupulizia roho yangu kwa Adamu, haraka alifanyika udhihirisho wa roho yangu. Lakini jifunze hili, uashilio agano la mwisho, kwamba tukio lililotarajiwa la anguko la Adamu halikuwa lililofahamika kwangu tangia siku aliyoumbwa, isipokuwa hili lilifichwa ili kuimarisha mifumo isiyo na kipimo ya uumbaji wangu kutoka kwenye kipengele cha marejesho kisichofahamika kwa namna ya kibinadamu hadi sasa. Bwana alizungumza nami zaidi akisema, Nabii Isaka mwana wa Ibrahimu pia alikuwa ni udhihirisho wa roho saba za Bwana wako. Mafunzo yangu ya baadaye ya maisha na kazi za Isaka pia yaligundua ukweli kama Bwana alivyozungumza nami kwamba Isaka alikuwa ni mwakilishi kamili wa Bwana duniani katika wakati wake. Isaka pia alitungwa mimba si katika mchakato wa tendo la ndoa, kwa kuwa wazazi wake walikuwa wamepita mfumo huo wa maisha kwa wakati ule. Kwa mfano, kwa wakati huo Ibrahimu alikuwa na miaka 100, wakati mke wake Sara alikuwa amefikia hali ya kutoweza kuzaa kabisa. Maandiko kwenye Mwanzo 18:11 yaliyozungumzia kwamba bali Ibrahimu na Sara walikuwa wazee na umri wao mkubwa, na Sara alikuwa amekoma katika desturi ya wanawake. Kwamba na Sara alikuwa amekoma katika desturi ya wanawake inamaanisha kuwa alikuwa kwenye wakati wa ukomo wa hedhi zake. Kwa mwisho huu alikuwa amepoteza uwezo wote wa kibiolojia wa kutunga mimba na kuzaa mtoto kupitia tendo la ndoa. Ndiyo maana alicheka na dhihaka juu ya ahadi ya Bwana ya kumfanya azae mtoto katika umri wake wa uzee. Katika ahadi hii pekee kuwa ushahidi mkubwa wa kimaandiko kuwa Isaka alikuwa ni roho ya kiungu ya Mungu. Kwa hili Mungu alimwambia Ibrahimu katika Mwanzo 18:10 kwamba hakika nitakurudia wakati huu huu mwakani, na tazama Sara mkeo atapata mwana wa kiume. Maelezo haya, hakika nitakurudia wakati huu huu mwakani, yalitumika na Mungu kuonyesha kuwa yeye, yani roho wake, ndiye ambaye angerudi kwa Ibrahimu na kuzaliwa duniani kama mwana wa Sarai. Na kwa kweli alirudi kama alivyosema wakati huo na kudhihirika katika ulimwengu wa mwanadamu kupitia Ibrahimu na Sara. Udhihirisho huu wa kiungu, roho huyu wa Bwana alikuwa ni Isaka. Zaidi tuliona kwenye maandiko matakatifu kwamba Isaka mwenyewe hata alizungumza duniani kama mwakilishi wa kiungu wa kweli wa Mungu duniani. Katika Mwanzo 27:37, baada ya Yakobo kuchukua baraka za Esau kwa Isaka kwa njia ya udanganyifu, ulifika wakati kwamba Isaka aliyekuwa kipofu alimwambia Esau, tazama, nimemfanya awe bwana wako na ndugu zake wote nimempa kuwa watumishi wake. Hapa Isaka hakusema Mungu amemfanya awe bwana wako au na Bwana amempa ndugu zake kuwa watumishi wake. Badala yake aliongea wazi kuwa mimi, yani Isaka mwenyewe, alifanya. Hili lisichukuliwe kuwa la kawaida. Hakuna awezaye kutoa kile asichokuwa nacho. Hakuna awezaye kukimbia zaidi ya kivuli chake. Maneno yaliyozungumzwa na Isaka hadi hapa yalitoka kwenye utambulisho wake mkuu kama Roho wa Bwana katika udhihirisho, ambaye katika umilele ni mmoja na Bwana. Bwana aliuleta ufahamu huu kwangu katika Roho. Bwana alizungumza nami na kusema, tazama, Nuhu alikuwa ni udhihirisho wa moja ya roho saba za Bwana wako miongoni mwa wanadamu. Alisema tena, mwanadamu, Nuhu alitumwa kutoka kwenye ufalme wa aliye juu sana na kutengwa ili kuokoa ulimwengu katika wakati wake. Na ulifika wakati kwamba aliuokoa ulimwengu kwa neno langu. Bwana alizungumza nami zaidi juu ya Nuhu na kusema, mwanadamu, kwa safina aliokoa mabaki hata ya mbegu yake kutoka kwenye mafuriko makuu. Hili lilifanyika ili kwamba yaijaze dunia kama ilivyoamriwa nami. Katika kuzungumzia juu ya Nuhu, maandiko kwenye Mwanzo 6:9 yanasema, hivi ndivyo vizazi vya Nuhu. Nuhu alikuwa mtu wa haki, mkamilifu katika vizazi vyake. Nuhu alikwenda pamoja na Mungu. Katika Warumi 3:10 inasema, hakuna mwenye haki hata mmoja. Na katika sura hiyo hiyo mstari wa 23 tunasoma kwamba kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa utukufu wa Mungu. Sasa lililosemwa kuwa wote wametenda dhambi, tumeona kama tayari imesema kuwa hili halikumuhusu Nuhu. Hili ni kwa sababu alikuwa ni udhihirisho wa sehemu ya roho ya Mungu aliyekuja katika siku hizo kuokoa ulimwengu. Hakuwekwa miongoni mwa wote waliotenda dhambi. Ilisemwa juu ya Nuhu kwamba alikuwa mwenye haki na mkamilifu. Hili lilifanyika kwa nguvu ya vile alivyokuwa Roho wa Mungu katika udhihirisho. Nikiwa katika Roho, katika uwepo wa uso mtakatifu wa Bwana Mungu wangu, ambao ulitokeza na kulifunika jua ambalo lilikuwa na nguvu zaidi ya moto, alizungumza nami tena akisema, mwanadamu, ona jinsi ambavyo Musa mkuu alikuwa mbele za Mungu. Kwa kuwa tazama, hata Musa alikuwa ni udhihirisho wa moja ya roho saba za Bwana Mungu wako. Musa aliwekwa wakfu na kutengwa ili kutenda kazi duniani hata kama Mungu. Akiwa kwenye ulimwengu wa mwanadamu, Musa kama roho ya Mungu alikuwa kama Mungu na ndugu yake Haruni alikuwa kama nabii wake. Ikumbukwe kwamba Bwana Mungu mkuu alimwambia Musa kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 7 mstari wa 1, angalia, nimekufanya wewe kuwa kama Mungu kwa Farao, na huyo ndugu yako Haruni atakuwa nabii wako. Hapa herufi M ilitumika kama kumtaja Musa kama Mungu kwa Farao, yani ni M ndogo. Hata hivyo, katika sehemu nyingine kitabu cha Kutoka 4:16 herufi kubwa M ilitumika kwa kumtaja Musa kama roho ya kweli ya Mungu katika udhihirisho. Hapa tunasoma kwamba naye atakuwa msemaji wako kwa watu, hata yeye atakuwa mfano kwa kinywa kwako, nawe utakuwa mfano wa Mungu kwake. Jambo moja nililoliona ni kwamba wakati Bwana alipokuwa akizungumza nami juu ya madhihirisho ya roho zake saba katika namna ya kibinadamu, hakufuata mpangilio wa madhihirisho yao kama vile Adamu, Henoko, Nuhu, Melkizedek, Isaka, Musa na Eliya. Badala yake alizungumza juu ya Melkizedek, Henoko, Eliya, Adamu, Isaka, Nuhu na Musa. Sikufahamishwa sababu ya hili. Hata hivyo, Bwana alinifundisha katika roho kuwa ikitokea mojawapo ya roho saba za Mungu anapokuja duniani kwa namna ya kibinadamu, sehemu kubwa ya roho hiyo ya Mungu haikai katika namna ya kibinadamu. Wakati kiasi fulani maalum cha roho hiyo kinapochukua namna ya kibinadamu, sehemu kubwa ya roho ile ile huishi na kutenda kazi katika falme za milele za roho wa ulimwengu. Hivyo namna ya kibinadamu huwa ni moja ya milengo isiyo ya kipimo ambayo roho wa Mungu, yani moja ya roho saba za Mungu, hufanya madhihirisho ya namna mbalimbali. Roho wa Mungu katika udhihirisho wa namna ya kibinadamu na katika milengo ya kimakundi ni zaidi ya jumla ya namna za kibinadamu na madhihirisho yake yasiyo na kipimo katika mifumo mbalimbali iliyowekwa pamoja. Na milengo yake, yani Mungu kama hiyo, ni pia namna ya kibinadamu ambayo hutenda akiwa duniani. Ni moja ya namna ya milele na ile sehemu ya roho ya Mungu iliyo kwenye chanzo. Hii ni ajabu. Pia Bwana alizungumza nami akisema, mwanadamu, hawa wakuu hata Melkizedek, Henoko, Eliya, Adamu, Isaka, Nuhu na Musa, kila mmoja alikuwa udhihirisho wa kwanza katika namna ya kibinadamu wa sehemu mahususi, yani maalum, ya roho saba kutoka kwenye chanzo. Kila moja ya roho saba za Bwana Mungu wako ina madhihirisho mengine kama wanadamu na namna nyingine ambayo wana wa wanadamu hawayatambui. Kisha Bwana alizungumza nami kuhusu mimi mwenyewe katika namna ambayo sitaiweka wazi. Na alizungumza zaidi akisema, tazama, Yohana Mbatizaji pia alikuwa udhihirisho wa moja ya roho saba za Bwana wako, lakini ilikuwa ni sehemu ya roho saba zilizokuja kama Eliya, ambazo pia zilitokea tena duniani kama Yohana. Kwa kweli roho ya Bwana wako iliyofanyika Adamu pia kwa wakati huo huo ilifanyika Habili, hata mbegu ya haki. Sehemu ya roho yangu ambayo baadaye ilifanyika kuwa Henoko, iliyorudi duniani kama Yusufu. Danieli alikuwa ni sehemu ya roho yangu ambayo kwanza ilikuja kama Melkizedek, wakati Ayubu alikuwa ni sehemu iliyokuja kama Nuhu. Kulikuwa na sehemu za roho zangu, ewe mwanadamu, ambazo zilichukua namna ya kibinadamu na kuishi Ulaya, Uajemi, Marekani, China, India, Afrika, falme za Uarabu na maeneo mengine, lakini hazifahamiki hivyo miongoni mwa wanadamu. Bwana alizungumza nami zaidi akisema, uashilio wa agano la mwisho, kumbuka ujio wa Bwana wako kwenye ulimwengu wa mwanadamu, hata ujio wangu kama mwana, ambapo niliitwa Yesu Kristo. Huo udhihirisho wangu mahususi kama mwana wa Mungu ni wa milele na ni mkuu sana kuliko kila udhihirisho wa roho saba. Tazama, Adamu, Henoko, Nuhu, Melkizedeki, Isaka, Musa, Eliya wako chini sana ya udhihirisho wangu, ambao kupitia huo nilikufa duniani kwa ajili ya dhambi za ulimwengu na kufufuka tena kutoka katika wafu mautini. Ewe Ike Uzorma, uashilio wa agano la mwisho, toa ushuhuda kwamba Bwana wako Yesu Kristo hakuwa udhihirisho wa moja ya roho saba za Mungu. Bwana wako wakati ule alikuja kama udhihirisho kamili wa jumla yote ya muunganiko wa roho zote saba za Mungu zilizowekwa pamoja. Bwana wako Yesu Kristo ni nguvu timilifu na kamili ya roho saba katika ukamilifu wote. Tazama, Bwana wako Yesu Kristo ni Mungu kamili, mwana kamili wa Mungu, na ni amini na ni mwana kamili wa mwanadamu. Kumbuka pia katika kitabu cha Ufunuo 5:6 jinsi nilivyojidhihirisha mwenyewe kama mwana-kondoo mwenye pembe saba na macho saba, ambazo ni roho saba za Mungu. Kwamba nilijifunua inaonyesha udhihirisho wangu kama ukamilifu wa roho saba za Mungu. Mimi ni roho saba na hata Roho Mtakatifu. Mimi ni mwana, na tazama mimi ni Baba mkuu wa wote. Mimi ni zaidi sana juu ya yote unayoyafahamu kuhusu madhihirisho yangu. Ninazo funguo za uzima na mauti katika falme zisizofahamika za uumbaji wangu. Mimi ni Mungu mkuu. Tazama, nipo kila mahali katika nyakati zote, nikitawala mambo yote, na ajaye kwangu yuko huru katika umilele. Mwanadamu, maisha ya roho, malaika, wanadamu, falme, mapepo, kila kiumbe, hata mfalme mkuu wa giza, yako kabisa chini ya utawala wangu. Natawala vitu vyote. Mimi Bwana wako ni zaidi ya udhibiti. Ewe uashirio wa agano la mwisho, Mimi ni muunganiko wa roho saba zilizokuja ulimwenguni kama wajumbe wa nuru. Mimi ni mwana niliyetoa maisha yangu kwa ajili ya dhambi za ulimwengu, na mimi ni Baba mmiliki wa shamba la mizabibu ambaye ujio wake wakati wa utimilifu wa wakati duniani huleta hukumu. Aliye na masikio ya kusikia na asikie. Mara tu Bwana aliposema yeye mwenye masikio ya kusikia na asikie, Roho Mtakatifu alinirudisha duniani niishi katika mwili, kisha nikamsifu Bwana Mungu mkuu. Hata hivyo, nilijifunza kutoka kwa Bwana kwamba ujio wake wa pili duniani baada ya ujio ambao alifahamika kama mwana wa Mungu, yani Bwana wetu Yesu Kristo, hautakuwa hasa katika cheo cha mwana wa Mungu, bali katika cheo cha mwisho cha Baba wa uumbaji. Kwa mfano, tuliona katika Ufunuo sura ya 1 mstari wa 4 kwamba Baba mkuu atatajwa kama mmoja, aliyeko, aliyekuwako na atakayekuja. Hivyo atakayekuja ni Baba wa uumbaji na mwana kondoo, kujenga kiti cha enzi cha Mungu na cha mwana kondoo. Soma Ufunuo 22:3. Ujio wa Mungu katika Baba na pia unajumuisha yule aliyekuja kama mwana. Pia roho saba zimejumuishwa, hata malaika na viumbe vikuu vya Mungu, na pia matunda ya kwanza ya mwana-kondoo. Tafadhali pata muda kujifunza mfano wa Bwana wetu Yesu Kristo kama ulivyoandikwa na Mathayo sura 21 mstari wa 33 hadi 41. Hapo utapata uelewa mzuri wa udhihirisho wa kiungu wa Baba muweza wa yote katika utimilifu wa wakati. Shamba la mizabibu katika mfano huu linawakilisha ulimwengu. Wakulima waliotajwa na Bwana ni viongozi wa dini na kisiasa wa duniani waliowaua manabii, watumwa waliotumwa wakati mmoja au mwingine wa mmiliki wa shamba la mizabibu ni watakatifu na manabii wa zamani. Mwana aliyetumwa na mmiliki wa shamba la mizabibu ni Bwana wetu na Mwokozi Yesu Kristo, mwana wa Mungu. Wakati mmiliki wa shamba la mizabibu mwenyewe aliyekuja mwishowe ni Bwana mkuu wa ulimwengu. Inamaanisha kwamba udhihirisho wa kiungu wa Mungu kama Baba na mawingu ya mbingu kwa mujibu wa Ufunuo sura ya 1 mstari wa 7 ni utimilifu kamili wa kile sisi waamini tunachokijua kama ujio wa pili. Tuishie hapo kwa sasa. Tafadhali usikose sehemu inayofuata. Ushuhuda huu bado unaendelea. Mimi mwandaaji na msimuliaji katika ushuhuda huu, jina langu ni Jacktan Msafiri. Unaweza kunipata Facebook, Instagram pamoja na YouTube kwa jina hilo hilo la Jacktan Msafiri. Kupata mfululizo wa ushuhuda huu pamoja na shuhuda na simulizi nyingine nyingi za kweli kutoka kwetu, zote zinapatikana kwenye chaneli yetu kuu ya YouTube ambayo inafahamika kwa jina la Promover TV. PROMOVER, Promover TV. Kama una maoni, ushauri, mapendekezo ama maswali yatokanayo na ushuhuda huu, unaweza kuwasiliana nasi. Lakini pia kama ungependa kuchangia sadaka kwa ajili ya kuwezesha uandaaji wa vipindi hivi vya ushuhuda, pia unakaribishwa. Tafadhali tumia namba zifuatazo: kujumulisha 255 784 074 462. Namba nyingine ni kujumlisha 255 766 2943 35. Asante kwa kufuatilia. Tukutane kwenye mwendelezo.